Rais William Ruto wamejitokeza kupinga ripoti ya BBI wakidai kuwa inawatenga wanawake katika nafasi za uongozi. Hayo yanajiri huku hisia mseto zikiwa zinaendelea kuhusiana na ripoti hiyo, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare.
No BBI. No gain for women. No BBI.
Wabunge wanawake ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto wameendelea kupinga ripoti ya BBI wakisema imewatenga wanawake katika nafasi za uongozi.
Vyake imekuwa ni kama ambavyo vimewekwa, lakini vinangoja kuamuliwa, lakini vingine vishamuliwa tayari. Kwa hivyo mama, kusema ukweli, kwenye hii BBI tumemwangalia mama peke yake kwamba hana kitu cha kuhesabu katika hii BBI, na mimi naungana na wenzangu kusema hii BBI haitatufaa.
Wabunge hawa sasa wakilitaka jopo maalum lililobuniwa la BBI kurejelea swala la kuyasikiza maoni ya Wakenya ili kila mmoja aridhike.
Our condition is simply one: reopen this document for conversation, for debate, for amendment. Otherwise, we will be forced to have no other option but to reject this bill.
We are not willing to board. We shall not board on this BBI.
Katika kaunti ya Kiambu, eneo la Githunguri, mwakilishi wa wanawake Gathoni Wamuchomba alifurushwa na wakazi ambao walionekana kupinga ripoti ya BBI. Hii ni baada yake kuwahimiza kuisoma na kuielewa ripoti hiyo.
Na pesa yetu itapitia katika hiyo document inaitwa BBI. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naye katibu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho akiwa katika kaunti hiyo ya Kiambu amewataka Wakenya kuisoma na kuielewa ripoti hiyo kabla ya kufanya maamuzi wakati wa kura ya maoni. Kibicho alisambaza nakala za ripoti hiyo kwa wakazi.
Tukienda kusoma hii kitabu tusije tukakuwa tunapigiwa tu emotions, ndio sisi wenyewe tukose kuona ile kitu ya maana kwa wananchi wetu. Na ndio nimesema tukikuja hapa, najua online copies ziko zimeachiliwa, nikasema nitaacha hapa copies 100 zigawanywe tu opinion leaders, na tunajua hivi karibuni hizi vitabu tutavijaza, especially tukimaliza kuokota signatures.
Kwingineko, katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, kongamano la mabunge ya kaunti limeelezea kufurahia hatua ya majadiliano ya ripoti ya BBI kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema takwa lao la nyongeza ya fedha za kaunti liliangaziwa na jopo la BBI.
We are happy that the two principles in the BBI process are of contacting and consulting with the stakeholders.
Hata hivyo, kamati ya viongozi hao wa kaunti wametaka baadhi ya vipengee katika ripoti hiyo kufanyiwa marekebisho, wakitaka bunge la seneti kupewa nguvu, masilahi ya wakulima kuangaziwa kikamilifu na asilimia ya mgao wa fedha kutoka kwa serikali za kaunti hadi kwenye wadi kuongezwa.
Concept is itself, as assemblies of this country, we are proud that for the first time since devolution, the Ward Development Fund, the ward as the primary unit of development, has been recognized. What is there now that requires consultations is what percentage of all the revenues coming to the county should go to the ward. And for that, the chair and his team will come out with it.
Kamati ya uongozi wa kaunti CAF itatoa ripoti kamili juma lijalo kama itaunga mkono ripoti ya BBI au la. Ripoti ya BBI inaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa wandani wa Ruto, wakijipata katika njia panda ya iwapo wataunga mkono au kuikataa ripoti hiyo. Hii ni baada ya tetesi kujiri kwamba wanaounga mkono ripoti hiyo wanashinikiza kutofanyiwa mabadiliko. Joash Onsare, TV47, Nairobi.